Akashushwa ngazi kutoka mbinguni, mtume akakwea ngazi ile, wakaenda mpaka mbingu ya saba, akakabidhiwa swala tano. Lakini si swala tano tu, kwanza alikuwa ngapi? 50. Katika mitume wote aliyokutana nao mtume wetu Muhammad katika safari hii, tuna kila sababu ya kumpongeza sana Nabiullahi Musa, kumpongeza Nabiullahi Musa na kumwombea dua sana Nabiullahi Musa, kwa sababu yeye ndio ilikuwa chachu ya kutoka swala 50 mpaka kuja ngapi? 5. Ehe, umefanywa nini na Mola wako? Mwenyezi Mungu amefaradhisha mimi na umati wangu swala 50. Swala 50 hapana, kwa umma wako hawatoweza. Hebu nenda kwa Mola wako ukamwombe akupunguzie. Zikapunguzwa 5. Kila akirudi tayari nimepunguzia 5, alhamdulillah. Hapana, rudi. Hebu fikiria safari kutoka kwenye 50 mpaka kuja kufikia ngapi? 5. Ni safari ngapi imepanda na kushuka hapo? Kila akiwa kwa Musa ambia hapana, rudi. Mapenzi ya Nabiullahi Musa kwa ummati Muhammad, huruma ya Nabiullahi Musa kwa ummati Muhammad, mpaka kuja kufikia swala ngapi? 5. Imepatikana humo ndani ya safari hii. Sasa kuna kitu kimoja ambacho Waislamu kwa mujibu wa mambo tuliyapata Dodoma katika mkutano mkuu uliofanyika Jumamosi na Jumapili, kuna baadhi ya maneno tulikuwa tukiyasikia. Mufti ana kauli mbiu yake inayosema jitambue, badilika, acha nini mazoea. Yaani haya maneno yote haya yana maana ya kinyume kwetu sisi. Hatujitambui, hatubadiliki, na wala mazoea tuliokuwa nayo hatuachani nayo. Kila mmoja akiambiwa unajitambua, mimi sinaitwa fulani, maana mimi naitwa, yaani wewe ukija ukaambia bwana wewe, bwana wewe sio Baraka ni Juma, utakubali? Yaani tunajitambua kwa majina na koo zetu, mimi naitwa fulani bin fulani bin fulani bin fulani. Namna nyingine ipi unajitambua katika maisha yako ya imani wewe kama Muislamu? Sijamuuliza mtu, wewe hii ni ibakie kwenye kichwa chako. Unajitambua? Unajitambua kuhusu Uislamu wako? Unajitambua kuhusu wajibu wako katika Uislamu? Unajitambua wajibu wako kuhusu kukabiliana na yale unayopaswa kukabiliana nayo kuhusu dini yako? Kama tujitambui, tubadilike. Tuanze safari ya kila mmoja ajitambue. Kila siku unakuja msikitini, udhu wako ni ule ule. Kila siku unakuja msikitini, mpango wako ni ule ule wa kwamba huingii ndani mpaka umemsikia mwadhini anakimu. Mpango wa kuja kuswali rakaa mbili kabla maskini huna na wala hutambui thamani yake. Tujitambue na tubadilike katika Uislamu. Ndugu zangu, hakuna jambo la mazoea. 100% ya sisi sote hapo Uislamu tunafanya mambo kwa nini? Kwa mazoea na si kwa mujibu wa sheria inavyotaka. Na tuache mazoea. Fuatilia udhu unaotawadha pale kila siku ni sahihi? Unapokwenda uwani kujisaidia na kustanji, unastanji sahihi? Tunaweza tukasema neno moja hapa, msiseme nimetukanwa, lakini nasema kwa mujibu, inabidi niseme. Ukiambiwa, ndio maana sheria imepanga masuala ya tahara, ili Muislamu amwabudu Mwenyezi Mungu, unaanzia kwenye mambo ya tahara.
Ni somo maalum, sio unavyotaka wewe, ni somo lazima usome namna ya tahara. Wengi tunakwenda uwani, lakini tunavyostanji ndivyo sheria inavyotutaka tustanji. Jiulize hapo ulipo, umewahi kukaa darsa maalum ukafundishwa namna ya kustanji? Kama hujafundishwa, unastanji kwa mazoea. Kama hujafundishwa, unastanji kwa nini? Kwa mazoea. Tunapokaa darsa zetu hapa za kila siku jioni, ni wanashangaa watu wanaambiwa, wanatolewa aya, wanatolewa hadithi, jamani kaeni mjifundishe, mjifundishe. Kuna watu wengine na hakika hawajui kabisa, lakini wallahi anainuka anaenda zake wapi? Nje. Hata kuwa kwenye nini? Kwenye darasa. Sasa kwenye darasa lile kuna mambo mengi. Tulipofikia kwenye mlango wa kustanji, nizungumzie kwa kipengele kimoja cha kustanji, halafu wewe ujiulize, ndivyo unavyostanji? Kustanji maana yake sio kutumia maji mengi. Maana kuna mtu mwingine anaweza kufikia bana, mimi kabisa choo changu mambo ya kisasa ile, kuna zile nani za kunani maji maji mengi. Kustanji sio kutumia maji mengi. Kustanji kuna utaratibu wake kwa mujibu wa maelekezo. Ili uitwe umestanji baada ya kujisaidia, kama ni haja kubwa, wewe mwanaume na hata kama ni mwanamke, lazima ajikeme kusukuma mpaka ile halqa duburi ile ifanye nini, ile nyama nyekundu ya ndani ya haja, njia ya haja ya nyuma ifanye nini, itoke na uisafishe. Sheria inasema hivyo, jikeme. Kama lugha hii ndio Kiswahili fasaha, mtanisaidia. Mpaka ile ngozi nyekundu ya ndani iliyo karibu na mlango wa haja, tundu ya haja nini ya nyuma, ifanye nini, itoke na ufanye nini, uisafishe. Ndiyo sheria inakwambia umestanji. Tofauti na hivyo, umejipakaa maji na umetoka na najisi, unakuja unashika udhu na unafanya nini, unaswali. Hawa wanafunzi tulikuwa tukizungumza wakawa kama vile hawanielewi. Nikaambia hivi, chukua mfano wa karatasi ya nylon, weka ndani ya karatasi ya nylon udongo mfinyanzi au wowote mbichi, uloweke udongo ule, usiwe mchanga, udongo uloweke ule mchanga mle ndani, halafu uchukue kamba au mpira ufunge juu ya ule mkunjo wa nini wa mchanga ule, sitakuwa kuna kitu kimetuna hivi, sawa? Halafu irejeshe sasa ile karatasi katika pande zake zote, uivishe tena kwenye lile lililotuna lile lilimchanga, si utakuja kuta kuna njia njia nyingi, si ndivyo? Si ndivyo? Semeni ndivyo. Kama mjui, siku moja tufanye testi hapa ya vitendo muone. Sasa weka vile vitu, kunja, funga kamba, halafu chukua maji, osha. Unachukua maji pipa zima, sio jagi. Chukua pipa zima uoshe kwa maziwa, kwamba hapa nakosha, nitakuwa nimefanya nini? Nimetoa mchanga. Halafu baadaye ile karatasi lipenyue tena kidogo, uone ule mzunguko wa pale kwenye ile njia, athari ya tope itakuwa imekwisha, itakuwa imekwisha. Kama haijaisha, ndivyo ulipotoka wewe uwani hivyo. Sasa usipostanji vizuri, udhu utaswihi? Na udhu usiposwihi, ukisimama hapa kuswali, swala itaswihi? Tuache mazoea, tuache mazoea. Hakuna jambo la Uislamu linatakiwa kufanywa kwa mazoea. Kila kitu unakuta kwenye sheria kime babu furudhul wudhui, babu nawaqidul wudhui, babu sunanul wudhui, babu Makruhatul wudhui, vitu vyote vimepangwa kwa mujibu wa nini? Wa sheria, ujifunze. Lakini wengi tunafanya mambo ya dini kwa mazoea. Sasa kwenye kustandi tu hapo tunafeli watu wengi, bado hapo kwenye udhu. Tukizungumza udhu kwa mujibu wa sheria na udhu tunauona watu wanavyotawadha pale, kuna mtihani mkubwa. Tukizungumza swala kwa maana ya swala na tukiwaangalia watu kwa namna wanavyoswali, bado ni mtihani mkubwa. Moja ya masharti yanayoswihisha swala ili uswali na swala yako iswihi, unaambiwa ni maarifatu kaifia swala, kujua namna ya kuswali. Kurukuu, kuitidali, si unajua ule muamalati, si unaujua, lakini unajua hukumu ya kusimama kwenye swala ni nini? Unajua hukumu ya kufunga mikono ni nini? Unajua hukumu ya kurukuu ni nini? Na kinachosema kwenye rukuu hukumu yake ni nini? Kama unaswali hujui hichi ninachokitenda ni nguzo, hichi ninachokitenda ni sunna, hujui namna ya kuswali na swala yako haiswihi. Tuache mazoea. Swala hii Mtume alivyofaradhishiwa, alivyokuja hapa duniani, kingine nikizungumzia, alivyokuja hapa duniani alikaa shura na masahaba, namna gani muda wa swala ukifika watu waweze kuitana kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Rai nyingi zilitoka, lakini hatimaye Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake na ukarimu wake akaleta ilhamu kwa mmoja wa masahaba. Alioteshwa njozi ya mtu mmoja anapita na kitu fulani hivi anakiuza, sikitaji. Yule bwana alivyokiona ikamvutia, akamfuata yule bwana, unauza hichi kitu? Ndio, naomba uniuzie. Nikuuzie? Unataka nikuuzie kwa sababu ya matukio yapi? Ahai, nataka tukatumie kwa ajili ya kuitana kwenye nini? Kwenye ibada. Akamwambia hapana, utapenda nikufundishe kitu ambacho kitakuwa bora zaidi kuliko hichi? Ndiyo. Basi mkitaka kuitana kwenye adhana sema Allahu akbar, Allahu akbar, adhana ni mwanzo mpaka mwisho. Akamwelekeza na namna ya ikama mpaka mwisho. Baadaye akashtuka usingizini, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamhadithia njozi yake, akamwambia hiyo ndio haki, tutatakiwa tufanye maneno, tutumie maneno haya katika kuitana. Na nenda Mtume pale, yuko Abubakar, yupo Omar, yupo Uthmani, yupo Ali, wapo masahaba wote wakubwa wakubwa wenye majina. Lakini Mtume aliamua, bwana wewe mwana sasa mchukue Bilali, nenda kamlakinia maneno haya, umfundishe ajue, ili awe anatumia kuyaadhini. Suala la adhana ni tukio muhimu, tukio zito, tukio lenye maana kubwa kwa wenye kujua.